Now, there is a growing call for political leaders to exercise caution in their messaging to avoid inciting communities, especially along tribal and religious lines. As elections approach, the emphasis on unity and responsible communication is crucial for fostering respect and harmony among citizens, with the leaders coming out to support them. Listening.
Speaking during a women's empowerment program in Mlaleo, Mombasa County, businessman and Nyali parliamentary aspirant Said Abdallah urged political leaders to practice tolerance and issue-based campaigns while warning that divisiveness in politics could be a danger to peace in the country. He also cautioned residents against advocating for leaders who mobilize votes through hate speech, tribalism, and religious rhetoric.
Sisi tusikubali kugawanywa kimisingi ya dini wala kimisingi ya kikabila. Tumeona mifano hapo nyuma. 2007 tumeona mifano. Tumeona mfano katika nchi za kijirani. Tumeona mfano. Kwa hiyo tusikubali. Hawa jamani wachafu, hawa jamani waovu, wanataka kutuletea misingi ya kikabila.
Acknowledging the significance of youth participation in elections, the businessman urged young people and women to register as voters, highlighting that they have been exploited in the past by politicians, leading to chaos.
Tusukume vijana wachukue kura kwa wingi. Wasitutishe na kura, pia sisi tukura tuko nazo. Vijana waandikishe kura kwa wingi. Kama kuna shida, timu za coordinators wako, vijana wangu wako, wazee wako wako mitaani, wachifu wetu wako, wazee wa mtaa wako, wanahakikisha wanapeleka exercise hii, watu wajiregister kwa wingi.
He also expressed concerns about the ongoing issues of land ownership in Nyali, highlighting it is a significant problem that needs an urgent and suitable solution. He urged the government to take action by issuing title deeds to the residents of Kwabulo and other areas of the sub-county.
Nitahakikisha kwamba ninatembea na Rais William Ruto kuhakikisha watu wetu wametolewa katika janga la kutokuwa na stakabadhi ama title katika maeneo yetu ya Nyali, kuhakikisha kwamba nimempeleka sawia watu wa maeneo ya Kongowea, watu wa maeneo ya Kadzandani, watu wa maeneo ya Freetown Ward, watu wa maeneo ya Mkomani, watu wa maeneo ya Ziwa la Ng'ombe wamepata title na waache kunyanyaswa na maauctioneer.
As many aspirants caution against divisive politics, the key question remains, will politicians heed these warnings as we approach the general elections? Edward Nyamo, KUTV.
In order to ensure job security and boost productivity, the County Government Workers Union has urged county governments nationwide